Nilikuja hapa kwa sababu niliamini kwamba tuna vyama na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Katika kupitia chama chochote unaweza ukaleta maendeleo, lakini jambo hili lilionekana ni ndoto na sipendi kuliongelea sana, kwa sababu kila nikikumbuka napata machungu, kwa sababu watu niliokuwa nao hawafanani kuwa viongozi wala hawafanani kuwa watu wenye busara na hekima zao, lakini zaidi ya hapo hawafanani hata kuaminika, hata kuwa viongozi wa msiba watakula lambilambi. Ndugu zangu, nikaona ninapoteza muda, na nilipita hapa niliwaambia kwamba naomba mnipe nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Shinyanga kwa sababu ninazo ajenda, kwa sababu vile vile najua shida na kero za wana Shinyanga. Nalijua jimbo hili lenye tarafa tatu, kata 17, vijiji 17, vitongoji 84 na mitaa 55. Vyote vina mahitaji, yapo ambayo yanafanana na yapo mahitaji ambayo hayafanani, yanalingana na muktadha na eneo mahalia. Kwa hiyo leo nikizungumza kwenye jimbo hili, naomba tu mnielewe kwamba ninawafahamu vizuri wananchi wetu. Mwaka 2012 katika sensa walikuwa 161,400. Leo tunazungumza kwa data ya sensa ambayo haijafanyika bado, lakini unaweza kuzipata takwimu katika data za NBS, National Bureau of Statistics. Kwa taifa lolote makini lazima ziwe na taasisi ambayo inahusika na takwimu, ili ujue idadi ya watu, ujue idadi ya mifugo kila kwa aina zake, panya, ng'ombe na kadhalika, ujue idadi ya kaya zilizopo, ujue idadi ya wanawake kwa wanaume, ujue idadi ya watoto na kwa vijana. Hiyo ndio inaweza ikafanya taifa lenye akili likaweka mipango yake. Kwa kama ilivyo hivyo katika ngazi ya taifa, jimbo hili pia nalifahamu. Kwa data za NBS tumeshatoka 161,400, tuko takriban 192,000, tukizidiwa na wilaya ya Kahama ambayo ina watu takriban 206,000. Hapa ndiyo makao makuu ya mkoa, wilaya mama ambayo imezaa wilaya nyingine zilikuwepo za Bariadi, ambayo leo inaitwa mkoa wa Simiyu. Ukienda Simiyu haifanani na Shinyanga, uongo kweli? Ukienda Kahama utasikitika. Kahama ni utadhani ni moja ya mkoa, lakini ni si wilaya iliyo ndani ya mkoa wa Shinyanga, uongo kweli? Ukienda Nzega wanapiga hatua, wanakimbia kwa maendeleo na mkoa wa Tabora. Ukienda mkoa wetu wa jirani wa Mwanza ndio usiseme, uongo kweli? Watu wa Shinyanga tumebaki kama tumetengwa kisiwani. Maendeleo yapo yanafanyika, lakini kwa kipindi chote mambo yaliyofanyika tunahitaji kuongeza spidi zaidi. Maeneo mengi yanakimbia, hata Dodoma ndugu zangu hawa wapo, tumefanya nao kazi ya kuijenga Dodoma. Mimi nawapongeza sana hawa ndugu zangu, walinipa ushirikiano mkubwa, tukafanya kazi ya kuhamisha makao makuu ya nchi kuitoa Dar es Salaam kuja Dodoma kwa agizo la Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hapana chezea chumba cha pua, chuma cha maendeleo. Piga makofi kwake. Kwa hiyo kazi iliyofanyika Dodoma mnaiona. Dodoma ilikuwa mbali kimaendeleo ukilinganisha na Shinyanga. Leo tumegonga hodi hapa sababu tunazo nguvu, tunazo na nia tunazo. Ndugu zangu, katika ilani ya 2015 ya Chama cha Mapinduzi, wakati mimi nanadi ilani hapa ya Chadema, na kipindi hicho hata ilikuwa haipo, ilikuwa ni kama unabuni mambo yako kichwani. Ofisi ya kitaifa mpaka leo chama kile haipo. Unafikiria mipango yetu mingi tunaiwekea wapi? Kwenye ngazi mbalimbali za kata hata wilaya ni kupanga. Mwenye nyumba akiwafukuza mnaenda kufanya vikao baa. Wewe nani alishawahi kukwambia mbele ipo kitu inaitwa Farujoni Bombadi ya Keso Raga na ile inaitwa Konyagi, ukapanga mipango ikaenda kwa wananchi, kweli mtaleta maendeleo? Konyagi iko mbele kweli? Nikaona kwa lugha rahisi ya Kisukuma nikasema mission impossible. Mwambie jirani mission impossible. Nikaona haitawezekana. Shinyanga yetu ya leo mzunguko wa fedha ni mdogo. Hapa ukiangalia sekta ambazo zinaajiri watu wengi Hatuko kwenye kilimo wala hatuko kwenye ufugaji, lakini kwenye takwimu zote tunaambiwa sisi ni wakulima na wafugaji. Ukienda kata ya Ngokolo, Chibe, maeneo ya Mwawaza, nenda kata zote Ibadakuli, Kolandoto, hauna sehemu hata moja utakayoambiwa hapa sisi tunalima kilimo cha mahindi na tuna uwezo wa kuzalisha tani hata 100 za mahindi. Hakuna. Mahindi tunatoa Sumbawanga, Arusha na maeneo mengine, na mpaka Zambia, nenda Tandale pale wanauza mahindi. Kwa hiyo tunakula hata chakula, tunakula chakula ambacho hatukizalishi. Ukienda kwenye mazao ya biashara vile vile, zao la pamba, katika mikakati ambayo imewekwa, serikali inajitahidi kuendelea kuhuisha, lakini watu wamefika sehemu sasa kama wanakata tamaa kulima zao la pamba. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake 2015 na sasa 2020 2025 umewekwa mkakati bora wa kuboresha kilimo cha mazao ya chakula. Katika mazao ya chakula, ndugu zangu, utoshelevu wa chakula Shinyanga tunazalisha tani 614. Katika kasi ya Magufuli tumefikia tani 1052 ambazo bado tunahitaji kufikia tani walau 2000 au 3000 ili tuweze kuwa na utoshelevu wa chakula. Solution iliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba tunaenda kuboresha wakulima wetu, kuwasaidia pembejeo za kilimo, kuwasaidia kuweza kupata elimu bora ya kilimo, ikiwa ni pamoja na maafisa ugani kuweza kuwatembelea wakulima na kuwasaidia. Kana kwamba haitoshi, wameambiwa viongozi wote katika wilaya, tawala za mikoa na serikali za mitaa, katika ngazi za wilaya, taasisi ya TARI kwa maana Tanzania Agricultural Research Institute ambayo ilianzishwa kwa ahadi ya Chama cha Mapinduzi 2015 ifanye utafiti wa aina gani ya udongo tulionao, kama ni Ngokolo, kama ni kwenye kata zetu nyingine, tujue aina gani ya udongo tulionao na mazao gani ya biashara yanaweza yakafaa kulimwa. Dodoma pale tulikuwa tulimi korosho, sasa hivi korosho inalimwa na inastawi, inang'aa, inameremeta. Uongo Dodoma? Kwa hiyo hata hapa Shinyanga inawezekana. Dodoma ina ukame kwa idadi ya mvua, yani kwa maana ya milizi ambazo zinapimwa za mvua. Dodoma utoshelevu wa mvua ni mdogo kuliko Shinyanga. Shinyanga tunapata mvua nyingi zaidi. Lakini kwenye kilimo kuna huo hali ya uhafifu ambao sasa kupitia ilani hii tunaenda kuboresha jambo hili, na kupitia taasisi yetu ambayo ipo pamoja na halmashauri tuweze kuhakikisha tunaboresha kwenye sekta ya kilimo. Hawa uongo? Si mnaambiwa naambia wewe unaelewa. Sasa wanasemaga hivi, sikiliza, niseme nisiseme? Unaambiwa pepo na wewe unasema power, unachanganyikiwa. Waangalie waliochanganyikiwa wapo hata humo, waangalie, geuka kulia na kushoto. Hapo wetu tunamwangalia hapo, kuna mtu kanuna kweli. Lakini nikisema CCM oye, anachukua dole gumba anaweka mfukoni, anakandamiza chini. Oye. Anawaogopa wanafiki wenzie. Hiyo toka lini? Hii nchi imepata amani yake kwa amani kabisa bila kumwaga damu. Nikawa nawauliza siku zote, jamani, mimi niko Chadema lakini rangi nyekundu kwenye bendera sielewi hii ni nini? Hivi mnaelewaga maana yake? Sasa wewe ukitaka kuelewa maana yake, mzimia hapo. Magufuli ameleta ambulance na vituo vya afya vingi na Ngokolo tutajenga. Zimia hapo uone ambulance ikija inawasha taa ina rangi gani? Maana yake sisi ni chama tunaenda kunyongwa kule, maana yake sisi tuko mahututi. Tuko mahututi, muulize jirani, wewe uko mahututi? Au marehemu mtarajiwa? Mkataa sema, nikisema Chadema na Lissu au wa sema shika kichwa. Shika kichwa. Chadema waongo wa maendeleo. Ngokolo tunababaishwa babaishwa hapa. Watu wanasema abingwe mle basukuma badogo bane. Ili kombolia kaleli manne pie kona janumba bulongwa. Mimi nimekuwa humo, nimekaa, kama ni mwenyekiti Mbowe namjua vilivyo, kama ni Lissu namjua vilivyo. Hapa Shinyanga hakuna Chadema kunibabaisha hapa. Yaani ni sawa na nzi. Ni sawa na nzi yuko kwenye bega langu napuliza tu unaanguka kule.
Wanashinyanga wanataka maendeleo. Uongo? Na CCM inawaletea maendeleo. Uongo kweli? Tuulizane leo katika miradi ambayo inakuja, niseme nisiseme? Yajayo katika miradi ambayo tumeikopi kwa wenzetu hata Dodoma, na ambayo mimi nimesimamia kuanzia mwanzo mpaka uzinduzi, na hawa ndugu zangu ni mashahidi. Hapa Shinyanga hatuna soko kuu la kisasa. Uongo kweli? Mpango wa Chama cha Mapinduzi, tunaenda kujenga soko la kisasa lenye thamani ya bilioni 3.5. Piga makofi. Niseme nisiseme? Shinyanga yetu hii tuna stendi, kwa bahati mbaya sana, sijui kwa kufikiri au kwa bahati mbaya, stendi yetu ya mkoa inaitwa Manyoni. Uongo kweli? Hivi Manyoni hao walitufanya nini mpaka tuwape jina stendi yetu? Stendi yetu ya mkoa, mkimchagua Katambi haitaitwa tena Manyoni, itaitwa stendi yetu kuu ya mkoa yenye hadhi na viwango, na itakuwa inameremeta kama airport. Tunaenda kujenga stendi yenye hadhi ya kisasa yenye thamani ya bilioni 7. Mwambie jirani, bilioni 7 mjomba. Hatuwezi kuchezewa hapa. Wenzetu wanakimbia, sisi tumekaa. People's Commander na kofia yako kama ganda la limao. Ngokolo oye! Tunataka maendeleo. Hatutaki mpompolimpo na porojo na propaganda hapa. Na wewe kama ni Chadema huko hapa, wewe wala huna dhambi, unahitaji kuombewa, unahitaji maombi. Haujui kwa sababu wewe sio Chadema. Wakati wanakuambia andamana kamanda, twende, sijui linda kula, kitaeleweka, kitanuka. Aliyekuwa kamanda namba 1 ni mimi, mwenyekiti wa vijana taifa. Wewe nani ndugu yangu? Unaandamana, unavunja sheria, unavunjwa miguu, unapelekwa selo, mwisho wa siku humuoni Chadema, anayekuletea uji ni mama yako, unawatesa mama zako wewe. Ngokolo oye! Oh, tujui kieleweke, lazima tutangazwe. Kura zenyewe ziko wapi? Utangazwa nini? Mtatangazwa marehemu. Lazima tutangazwe makamanda, tulinde kura, si tufanye nini? Alafu mtu mwenyewe Ngokolo oye, mtu mwenyewe anayehamasisha watu wamwage damu, anayehamasisha vijana waumie, ukimwangalia haumuelewi anaenda mbele au anarudi nyuma. Alafu wewe nisikilize, Ngokolo nisikilize, Ngokolo nisikilize. Na leo nataka nizungumze na wazazi wangu. Naomba tusikilize, punguza mzuka, mnapenda mipasho nyinyi. Ngokolo oye! Naomba mnisikilize. Hivi leo wewe eti mtu anakuambia uandamane. Hivi alivyokuwa mbunge, mimi hapa nimekuwa nimegombea, uongo kweli? Nilipata kura zaidi ya 31,000. Kura nilizozipata zilizaa 5%, tulimpata Ntobi hapa, si ndio? Tukapata kiongozi mwingine Ndala na Masekelo, tukapata Kitangiri. Nikawaambia kwa sababu ya tochojaga tunachopaswa kufanya hapa, nyinyi mfanye kazi ya wananchi na mlichokiahidi mkitekeleze kwa vitendo. Na katika kura zangu 5% akapatikana huyu mtu anaitwa Salome Makamba. Sawa sawa, eh? Akapata nafasi ya viti maalum Bongo. Na mimi mwenyewe Katambi nilikuwa Dodoma nasimamia bunge zima, nasimamia usalama wa rais, viongozi, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote. Anasema mimi nimesema jambo la hovyo. Nikamwambia huyu ngoja nimfundishe adabu kwa sababu ni mwanasheria, mtoto Katambi, Msukuma mwenzenu ambaye hababaishwi na anasimamia haki. Nikamwambia wewe badala ya kulalamika pembeni, mimi najipeleka mwenyewe polisi na mahakamani. Si mimi ndo nimekukosea? Nikajipeleka mwenyewe, nikasema polisi mnichukulie hatua kwa sababu Makamba anasema nimemtukana. Akaitwa polisi, ni kweli hili? Akasema ndio. Ehe, ilikuwaje? Toa ushahidi. Oh, nge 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 nge. Au sio? Akaleta pompolimpo. Wakataka kumchukulia hatua.
Nikamwambia huyu mwacheni, hawa wanatafuta kiki ili ionekane yeye noma, au sio? Huyo sio noma. Yaani ni kati ya maboya tu wengine, au sio? Na Katambi unamjua sio boya, au sio? Piga makofi kwa Katambi. Nikamwambia mwacheni polisi, mwacheni. Mmeshathibitisha hatua ya kwanza polisi kwamba amesema uongo. Tunaenda hatua nyingine. Nikampeleka kwenye kamati ya maadili ya uchaguzi. Kaenda kule, alivyoiona nondo imeandikwa na Katambi mtoto wenu, akatoa macho kama amepoteza nauli. Wakaitwa kwenye kikao tarehe 10. Walivyoitwa akasema nina ushahidi ni nini? Kaambiwa toa ushahidi. Unaelewa njia ya muongo ni nini? Njia ya muongo ni akaambiwa toa ushahidi. Kaenda kule kwenye kafika akapewa, akasema ameshindwa kutoa ushahidi, akapewa tena nyongeza ya masaa 48, wasilisha ushahidi. Na mimi Katambi niwaambie, kwa sababu ni mkweli na kwa sababu najua ninachotaka kupigania ni haki za wananchi, niliwaambia hivi mpaka chama changu walishtuka. Nikawaambia kama mimi kweli nimemtukana au nimesema jambo lolote baya dhidi ya mama zangu, dhidi ya dada zangu, na nikijua kwamba na mke wangu ni mwanamke, sio? Basi mimi nichukuliwe hatua kali na ikiwezekana nifutwe kabisa kwenye kugombea bunge ili yeye apite bila kupingwa. Amekuja pale baada ya masaa 48 hana ushahidi. Anasema oh, labda niwalete watu wote ambao walisikia. Anaita wanachama wote. Kaambia huyu ni mwanasheria au mwanasheria utwara? Akakusanya watu wote wakaenda pale. Hivi leo huo ushahidi wa aina gani? Hivi kama mimi leo ningewaambia Ngokolo mwende mkanitetee Katambi, mngenikatalia? Wangapi ambao wangeenda kunitetea Katambi? Sasa akili gani? Amefika pale akashindwa. Aliposhindwa kutoa ushahidi, wakataka kumfungia kwa siku 7. Nikawaambia tena achaneni naye. Mkimfungia siku 7 atapata nini? Kiki. Mwacheni aje nimtandike tarehe 28 kwenye box. Ngokolo oye! Kwa sababu mtu amekosa sera, amebaki kuzungumza majungu kwa udhaifu. Na mimi nashukuru Mungu sana, nimepewa mgombea laini dhaifu, asiyejua siasa, mwepesi kama maini. Piga makofi. Sisi sera yetu Shinyanga, tunataka Shinyanga yetu tuongeze taasisi za elimu. Tukipata hapa taasisi za elimu, tupate shule za boarding. Sasa hivi tunayo moja, shule za boarding za elevo, shule ipo moja. Vijana wetu mnawaona malaika wa Mungu hawa wapo wengi hapa, wanahitaji elimu. Tupate viongozi wengine kina Magufuli, kina Majaliwa, kina Katambi na viongozi wengine. Tunahitaji tupate viongozi kutoka Shinyanga kwenye ngazi mbalimbali, wanasayansi na madaktari. Tunahitaji kuongeza idadi ya shule. Tunahitaji kudhibiti kwenye sekta ya afya. Hapa Ngokolo ukiangalia idadi ya watu, mnahitaji kuongezewa pia kituo cha afya kabisa, ukiacha zahanati ambazo tunazijenga. Ndio mambo ya kufanya haya ya watu wenye akili. Na mimi nasema ndugu zangu, tunafahamu pesa zinapatikanaje. Katika utaratibu wote wa kiserikali nimesimamia mimi, hakuna sehemu hata mmoja waziri atanichenga wala kiongozi yoyote, kwa sababu najua namna ya kukaba. Haya ndio mambo tunahitaji. Tunahitaji sekta nyingine. Katika sekta ya elimu tupate walau chuo kikuu kimoja au zaidi, ikiwezekana vitatu, ili serikali itakapokuwa inatoa fedha kwenye vyuo hivi viweze hela iongeze mzunguko. Tunahitaji leo tupate dry port hapa SGR tarehe 24 mwezi wa 8 umesainiwa mkataba wa Mwanza Isaka Railway kupitia Shinyanga, ili Shinyanga yetu tuweze kupata maendeleo. Badala ya malori mengi kwenda Dar es Salaam yaishie Shinyanga, yapeleke maeneo mengine, wachukue mizigo hapa. Mizigo hiyo itatusaidia malori kwenye lori paki ya bilioni 1.9 tunayoijenga, itasaidia watu kupata ajira, wenye gesti zao watalaza wageni, wakati wanasubiri kupakua mizigo, vijana watapakua mizigo. Mizigo mingine itauzwa hapa Shinyanga. Kama ni magari zitawekwa yadi za magari, tukiwa tumepata dry port. Watu wa Burundi wataijia magari hapa na sio Dar es Salaam tena. Hii itaongeza mzunguko wa fedha na Shinyanga tutapata hiyo neema. Shinyanga oye! Haya ndio mambo tunataka tufanye. Kwa hiyo SGR itaunganishwa na stendi ya kisasa, wakati huo tuna lori park. Stendi ya kisasa thamani yake bilioni 7 nimewambia. Soko la kisasa bilioni 3.5. Lori park Bilioni 1.9 ndio mpango. Lakini vile vile kwenye sekta nyingine, ili eneo letu likuwe haraka, tunahitaji watu wetu wapimiwe viwanja na wapewe hati. Na hilo nimelisikia hapa Ngokolo, nitawashughulikia, nipigieni kura muone. Kuna tatizo hapa. Na ni kwa sababu umeweka mtu asiyejua mambo ya kufanya. Mimi nilitegemea ungefanya kazi tuliyoahidi. Hakuna kilichofanyika. Anakuja kuwadanganya leo, mimi na mawasiliano na World Bank. Wewe. Hapo ukimwangalia mtu mwenye mawasiliano ya World Bank. Sema mjomba, Ngokolo oye. Kwenye sekta hiyo pia itatusaidia kuboresha miundombinu yetu. Leo hii Shinyanga ukisafiri hata baada ya miaka 3 ukirudi, hoteli maarufu ni zile zile. Uongo kweli? Na nyingine zinafungwa, hata nyumba za wageni nyingine zinafungwa. Kwa sababu hakuna mzunguko wa fedha, hakuna wageni wanakuja hapa. Sisi Shinyanga ndio tunaenda kuwa wageni wa Kahama kwa sababu tunapata bidhaa Kahama. Tunapeleka hela. Mheshimiwa Rais Magufuli, hawa watu wanataka kukupigia kura ili waletee maendeleo. Anasikia huko. Sawa sawa. Ngokolo, thibitisheni kwamba tunataka maendeleo. Sababu rais ni mmoja tu hapa, wengine hawa ni wanashahidi kwa sio? Msafara wa mamba na kenge. Sasa twende kura kwa Magufuli. Kura kwa Magufuli. Kura kwa Katambi. Kura kwa Vita Mkwizu. Kura kwa Katambi, Vita Mkwizu na Magufuli. Kura kwa Magufuli. Pwa. Kura kwa Katambi. Pwa. Kura kwa Vita Mkwizu. Pwa. Kura za CCM. Pwa. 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 Kwa Magufuli yente shantere. Kura kwa Katambi. Bu, bu. Kura kwa Magufuli yente shantere. Kura kwa Katambi. Bu, bu. Kura kwa Vita Mkwizu. Bu, bu. Hapo vipi? Wataweza kweli? Ngokolo, sijui nikagongee maji au nikagongee umeme au nikagongee zahanati au nikagongee hospitali au nikagongee mikopo au tukagongee afya au tukagongee kilimo au tukagongee mifugo au tukagongee soko au tukagongee murla au tukagongee shule au tukagongee madarasa au tukagongee sayansi au tukagongee rodi au tukagongee kilimo au tukagongee haki au tukagongee amani au tukagongee upendo. Upendo mwingi kwa Magufuli, fanya mwa. CCM oye Ngokolo. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Nitapigana usiku na mchana kuwaleteni maendeleo. Mungu awabariki.